Karibu ndugu mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tena niko mbele yako nikiwa na ujumbe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania juu ya vitendo vya utekaji na umwagaji wa damu vinavyoumiza na kuwasikitisha Watanzania wengi. Ni jambo ambalo linatushangaza kwa sababu ni kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ya Tanzania toka uhuru matukio haya yamekuwa yakiongezeka. Na kama unayo kumbukumbu vizuri, matukio haya ya utekaji, umwagaji damu na watu kupotea, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sahihi, zilianza kwa kasi kipindi cha rais ambaye sasa ni marehemu John Pombe Magufuli, na vimeendelea kwa kasi, jambo ambalo linazidi kututia mashaka. Lakini neno moja ambalo tunalitaka kwa Bwana, kwanza kama nchi, ni kusameana. Pili ni kumwomba rais wetu kuagiza upanga ulioinuliwa kumwaga damu za Watanzania urudishwe alani pake ili usiendelee kumwaga tena damu za Watanzania wenzetu. Lakini tatu ni kwenda kuwafariji ndugu zetu waliopoteza wenzao kutokana na madhira haya. Na nne ni mimi na wewe kama taifa la Tanzania tuingie katika kuomba toba ili Mungu asije akalipiza kisasi kwa ajili ya vitendo vilivyokwisha kutokea vya umwagaji damu vikienda sanjari na usitishwaji wa kumwaga damu. Lakini wakati tunaendelea kuangalia jinsi Mungu atakavyoisamehe Tanzania, tunayo mambo ya msingi ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyafanya. Kwanza ni lazima tuwasamehe wale waliokosa. Hili ni jambo la lazima. Ukisoma katika neno la Bwana Mathayo ile 6:15, Yesu anasema, bali msipo wasamehe ninyi waliowakosea, Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa yule ambaye anaijua Biblia, hii ni lazima. Kama wewe unataka kusamehewa kwa kosa lolote, basi hauna budi na wewe kuwasamehe wale waliokukosea. Maana yake nini? Kama sisi tunataka Mungu asipige Tanzania kwa mapigo ya kisasi cha kumwaga damu, maana kisasi hicho kitaipiga Tanzania, hatuna budi kuwasamehe wale ambao wameyatenda matendo haya, uwe unawajua au usiwajue, lakini ili mradi unajua kwamba kuna watu na wahisi katika moyo wako yamkini wametenda, unapaswa kusamehe. Msamaha wako ni hatua nzuri sana kwa sisi kama taifa la Tanzania kusamehewa. Lakini tunapoelekea katika hatua hii ya kusameheana katika nchi, yako mambo ambayo ni vyema kuyaangalia, maana yanaweza kutumiwa na shetani kama kigezo cha kuzuia mtu kutoa msamaha wa kweli ndani ya moyo wake. Hivi ni vikwazo vinavyozuia mtu kumsamehe mwingine. Na katika jambo hili la taifa letu la Tanzania, ziko sababu nyingi ambazo watu wengi wanaweza vikawa kama vikwazo. Moja kati ya vitu ambavyo nimeviona sasa vimeinuka kama kikwazo ni kwamba watu wengi wanasema wanatamani kusikia neno la faraja na la kutia moyo kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wengine wakaenda mbali kidogo wakasema kuna kauli ambayo aliisema, kauli ya kwamba yeye hajawahi kumwaga damu ya mtu, labda sisimizi.
Ni kauli ambayo wengine wameichukulia kama inazidi kuumiza mioyo yao, wengine wameichukulia kwamba ni kweli, kila mmoja ameichukulia kwa namna yake. Kwa hiyo yule ambaye hajaichukulia sawasawa, kauli hii inaweza kumsababisha kikwazo, asiweze kusamehe. Maana ndugu yangu, tunapokwenda katika hatua hii ya kusameheana, ni lazima tukubali kwamba tuvishinde vikwazo vinavyotuzuia sisi kama nchi kufikia malengo haya mazuri mbele ya Mungu na mbele za Watanzania wote. Kwanza tumsamehe. Miongoni kati ya watu ambao tunapaswa kuwasamehe, namba moja, awe ametenda au hajatenda, lakini kutokana na madaraka aliyopewa makubwa ya nchi, tumsamehe. Mimi niseme neno moja, uwe unajua anahusika au hahusiki, ni lazima kumsamehe, kwa sababu usipomsamehe yule unayehisi ametenda kosa, hata wewe dhambi zako huwezi kusamehewa. Lakini kama nchi tunapaswa kujua ya kwamba adui anapotaka kulitawanya kundi, kwanza lazima ampige mchungaji. Mchungaji akipigwa, kondoo wanatawanyika. Na hapa Tanzania kama nchi, kiongozi wetu ambaye anatuchunga ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo chochote kinachompiga na kama kitamwangusha, basi lazima uwe na uhakika ya kwamba sisi wote tutatawanyika. Kwa hiyo rais ni kama alama ya umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Tusiruhusu kwa namna nyingine yote mpaka pale ambapo Mungu atatupa rais mwingine kwa taratibu ambazo ameziweka yeye. Kwa sababu ukiendelea kung'ang'ania mawazo unayong'ang'ania, ni kwamba ni nani anayepaswa kutoa ushahidi juu ya rais kama sio rais mwenyewe? Na kama ushuhuda wake uamini, unataka wa nani tena? Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unajikwaa katika kufikia kutoa msamaha kwa ajili ya rais, awe anahusika au hahusiki, kutokana na majukumu na mamlaka aliyopewa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kwa moja anaingia katika kutuhumiwa. Lakini pia inawezekana watendaji kazi wake, serikali na mtu yeyote ambaye hatumjui, bado tunapaswa kuwasamehe. Wakati mwingine tunapopita katika taabu, shida, tunasahau maagizo ya Mungu. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kukumbusha, Ukristo uko wazi. Ukristo sio kutoa mapepo. Ukristo ni kwenye kumpenda aliyekuuzi na kumsamehe, kwa sababu amri ya kwanza kabisa ni ya kumpenda Bwana Mungu wako, na amri ya pili iliyo kubwa ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Upendo ni tabia ya Kristo, na huwezi kumpenda mtu pasipo kumsamehe. Na msamaha ni moja kati ya nguzo muhimu sana zinazoshikilia upendo, maana usipomsamehe yule unayempenda, ipo hatihati ya kwamba upendo huo unaweza kuvunjika. Ukiniuliza ni wakati gani wa kusamehe, nitakujibu wakati uliokosewa ndio wa kusamehe. Na ukiniuliza ni wakati gani ambao unatakiwa kutoa msamaha mzuri zaidi na mkubwa, ni pale ulipokosewa sana na ukakosewa kosa kubwa, pale ndipo kwenye kutoa msamaha mkubwa. Na ukiniuliza ni wakati gani wa kumpenda mtu, nitakwambia wakati unapopata uadui na mtu, huyo ndio mtu wa kumpenda zaidi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba unapata thawabu gani kumpenda anayekupenda. Kwa maana nyingine, iko thawabu unapompenda asiyekupenda. Hivyo basi, rais na serikali pamoja na yote yule anayehusika kwa namna yote vile au asiyehusika, lakini unamuhisi, samehe. Kwa sababu ninachojiuliza ni jambo moja: uwe unajua Uwe hujui, lazima kusamehe. Kusamehe ni lazima. Aliyetuamrisha tusamehe hakusema ni lazima aseme ukweli, amesema kwamba ni lazima kusamehe. Kwa hiyo uwe unajua au hujui, tunapaswa kusamehe. Lakini kama nilivyosema pale awali, rais amekwisha kujishuhudia na kwamba hajawahi kumwaga damu ya mtu labda sisimizi. Sasa kama ametushuhudia uongo au kasema kweli, mimi na wewe tunapaswa kupokea na kumwamini. Mengine, kama watu wa imani katika Kristo Yesu, tunapaswa kumwachia Mungu mwenyewe. Maana ukizidi kuhoji na mwishoni unajiingiza kwenye kujikwaza, maana utafanya moyo wako kuwa mgumu na kuumizwa, na mwisho wa siku ukashindwa kufikia kwenye kusamehe. Ninao mfano mmoja ambao nitakupa. Siku moja mtu mmoja alinifuata, tena akanifuata nyumbani, akaniambia, mtumishi, ninatamani kuja kuona na wewe. Nikamkaribisha, nikanunua kama unavyojua mgeni anapokuja nyumbani, na nikaonana naye. Alipofika akaniambia, mtumishi, mimi nimefunga, siwezi kula, kwa hiyo vitu vyangu nikawa nakula mwenyewe sasa. Na baadaye akaniambia, nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha. Nikamwambia, kwa kosa gani? Akasema, unajua kuna mambo ambayo tuliyatenda na tukakusema wewe mtumishi wa Mungu vibaya. Kwa hiyo kadiri ambavyo ninakaa ninaomba, Mungu ananifanya nijisikie kuja kuomba msamaha kwako na kosa amani. Nikamwambia neno moja, sitaki kujua ulilokosa, sitaki kujua uliloninena, sitaki kujua mlikuwa na kina nani, ili mradi umekuja kuomba msamaha, ninakusamehe. Unajua ni kwa nini niliamua kuchukua maamuzi hayo? Ni kwa sababu atakapo kukuambia alikukosea kwa namna hii, alikusema kwa namna hii, na alikuwa na huyu na huyu, badala yake yale maneno yataingia kwenye moyo wako na kuanza kutengeneza dhambi nyingine ambayo wewe utaanza kuifanya wakati mwenzako anatengeneza na Mungu. Utaanza kuwa na hasira na watu, utaanza chuki, na hatimaye hata msamaha utakaotoa sio ulio sawasawa, kwa sababu wakati mwingine unapokosewa sana unaweza ukajikuta huwezi kusamehe vizuri. Kwa hiyo kuepuka hayo, nikaambia hapana, naomba usiniambie lolote ulilonena juu yangu wala watu, bali nitakusamehe. Tukafanya maombi kama wapendwa wa Mungu, tukaachana. Ninachojaribu kusema kutokana na mfano huu ulionitokea mimi mwenyewe ni kwamba unapojua ubaya uliotendeka, unapojua nani aliutenda, utaanza kuuliza tena, mlitoa wapi hizo pesa za kutekeleza umwagaji wa damu? Nani yuko nyuma yenu? Hawa marehemu mmewazika wapi? Yale maneno hata ukiambiwa yatazidi kuchafua moyo wako, hautaweza kuvumilia, na unaweza ukaanza kulia hata kabla hajamaliza kusema. Kwa hiyo kwa faida ya mioyo yetu, kwa sababu kusamehe ni lazima, tujue au tusijue, ni lazima kusamehe. Na kama Watanzania tunapaswa kutoka hapa ili tuingie katika hatua nyingine ya kumwomba rais pamoja na watawala wake waweze kusamehe na kuacha damu hizi zisiendelee kumwagika Tanzania. Ninachojaribu kuzungumza ya kwamba rais sio kiongozi wa kwanza duniani, hata kwenye maneno matakatifu kusema ya kwamba yeye ahusiki na umwagaji wa damu.
Ninaposema maneno haya, ninataka nikuhakikishie kwamba yako mazingira yanaweza kutokea ambayo rais au mfalme wa nchi akawa husiki kabisa na matendo ya umwagaji damu au vitendo viovu vilivyofanyika. Kwa mfano, ukisoma Biblia Takatifu katika kile kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 24, kinamwonyesha kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Pilato. Pilato alipelekewa kumhukumu Yesu, na Pilato alijua kabisa ya kwamba wamemtoa Yesu kwa hila, lakini akawaambia, mbona sioni kosa la mtu huyu, nimtendeje? Wale waliokuwa katika lile baraza waliokaa kwa ajili ya kuhukumu na waliomleta wakasema asulubishwe. Akasema mimi sioni kosa. Kelele zikazidi wakisema kwamba asurubiwe. Sasa Pilato alipoona kelele na fujo zinazidi, akawaambia leteni maji, kwa maana damu ya mtu huyu mwenye haki. Sikiliza vizuri, anasema kabisa damu za mtu huyu mwenye haki hazitakuwa juu yangu. Akachukua maji akanawa. Sikiliza wale watu walivyosema, wakasema ya kwamba damu hiyo iwe juu yetu na uzao wetu. Mazingira kama haya ambayo hata Biblia inazungumza ya kwamba waga yanawatokea wakuu wa nchi, na wanapotokewa na mambo kama hayo wanasema pana, mimi sihusiki na wala sina hatia na damu ya mtu hata mmoja. Liko tukio lingine ambalo nilikuwa nikisoma Biblia katika Samueli wa pili ule sura ya 3 mstari kuanzia wa 28, utamwona mfalme Daudi anasimama na kuzungumza ya kwamba yeye pamoja na ufalme wake hawana hatia juu ya jemedali Abneri aliyeuliwa na jemedali Yoabu. Ninaweza kutoa mfano mbaya, lakini unisamehe, ninataka tu upate kunielewa. Kwa mfano leo wanaotawala ni CCM. Yuko jemedali ambaye ni CDF, mkuu wa majeshi. Na baada ya mkuu wa majeshi kukawa na vita vya kisiasa na mivutano, baadaye Chadema wakaingia madarakani. Chadema walipoingia madarakani wakateua CDF wao, mkuu wa majeshi yule wa kipindi cha CCM, wakamtoa nje na nchi ikawa na amani. Lakini yule aliyetolewa madarakani akauliwa na huyu aliyepo madarakani. CDF mpya, mkuu wa majeshi mpya, akamuua mkuu wa majeshi wa zamani. Kwa hali ya kawaida inayotokea nchini, hakuna mtu anaweza kuamini kwamba serikali na rais hawahusiki, lakini ndivyo ilivyotokea. Ukisoma katika Samueli wa pili ile sura ya 3 mstari wa 28, ndivyo ilivyotokea. Daudi akanyanyuka akawaambia, sikilizeni wana wa Israeli, sina hatia juu ya damu ya huyu aliyeuliwa, na wala ufalme wangu hauhusiki. Kwa nini? Ni kwa sababu yule mkuu wa majeshi mpya alikuwa na visa binafsi na yule mkuu wa majeshi wa zamani, wivu wa kimadaraka na vitu kama hivyo. Ninazungumza hivi ili kukutanua picha ya kwamba yako mazingira yanaweza kutokea yakasababisha mkuu wa nchi, kama alivyosema rais wetu kwamba sina hatia juu ya damu za watu hawa. Sasa ni mazingira gani yametokea Tanzania? Sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kukupeleka wewe katika hatua za kusamehe. Lakini kuna tukio lingine ambalo nilikuwa nikisoma Biblia, ukisoma katika Samueli wa pili ile sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, na tukio hili hili likarudiwa tena kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Hiki kilikuwa ni kikao ambacho Biblia inafungua siri za vikao vya baraza la usalama na ulinzi katika nchi ya Israeli vilikuwa vikikaa. Na watu hawa, alikuwepo mfalme, alikuwepo jemedari mkuu na majemedari mengine, walikuwa katika kikao wakishiriki kupata kuangalia mikakati ya kuboresha jeshi na kuweka mikakati ya kujihami, kwa sababu kama unavyojua ya kwamba nchi ya Israeli sio leo tu, miaka mingi imekuwa ikivamiwa sana na nchi za majirani. Mfalme Daudi ambaye ni mpakwa mafuta wa Mungu na Mungu anampenda na kumheshimu, akaleta hoja ya kwamba wana wa Israeli wote wahesabiwe, pamoja na mambo mengine aweze kujua mashujaa wangapi wako katika Israeli, ili kujua kama nchi itavamiwa basi wanaweza kujihami kwa ukubwa wa jeshi gani. Mkuu wa majeshi akapinga swala hilo, akasema haitampendeza Mungu, ni lazima ujue ya kwamba idadi yote iliyopo Mungu ataiongeza mara 100, kwa maana alikuwa anataka nchi imwamini Mungu zaidi. Lakini Daudi akasema hapana, nenda kahesabu. Ukisoma Biblia inasema sauti ya mfalme Daudi ilikuwa na nguvu kuliko ile ya Yoabu. Wakaenda wakahesabu watu. Ukisoma Biblia vizuri itakwambia ni miezi 9 na siku 20 wanahesabu watu wote. Walipomaliza wakaleta idadi ya watu na mashujaa waliopo ndani ya nchi ya Israeli. Mara tu baada ya kupewa idadi hiyo, Daudi akatambua ya kwamba amemkosea Mungu kwa tendo la kuhesabu wana wa Israeli. Akaingia kwenye toba kumwomba Mungu akisema ya kwamba amefanya kwa upumbavu. Lakini Mungu akamwambia, nitakupiga kwa sababu umetenda kosa. Ndipo Mungu akawapiga wana wa Israeli kwa tauni. Soma vizuri Biblia. Walikufa wana wa Israeli 70,000 wakafa. Na mara yule malaika aliyekuwa akiwapiga wana wa Israeli kwa tauni, Biblia inasema akafika katika mji wa Yerusalemu akasimama. Daudi akamwona malaika amesimama na upanga tayari kuipiga Yerusalemu. Daudi akaanguka chini kama mfalme, akalia akasema, E Bwana Mungu, ni mimi niliyekosa. Kwa nini kuwaadhibu hao Wanaisraeli? Biblia inasema kama wanakondoo. Ni mimi na nyumba yangu ndiye nimekosa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikueleze. Biblia inasema katika maamuzi haya ambayo aliyoyaleta alikuwa ni Mfalme Daudi, mpakwa mafuta wa Mungu, ambaye Mungu anasema alikuwa na moyo mtiifu, aliyezishika amri zote na sheria zote, na Mungu anamhesabu kama ni mmoja kati ya wanadamu waliomtii sana na kumpendeza Mungu mara nyingi. Lakini alitenda dhambi. Alikuwa ndio wa kwanza kupeleka hoja ambayo ilikuwa ni machukizo kwa Mungu. Alikuwa ndio wa kwanza kupeleka hoja iliyosababisha mapigo kwa Waisraeli, watu 70,000 wakafa. Alikuwa ndio wa kwanza kuleta maafa. Lakini nini kilisababisha hayo? Biblia ukisoma inasema shetani alisimama juu ya nchi ili kumkosesha Daudi mbele za Mungu. Tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba katika vikao hivi vikubwa vya maamuzi ya nchi, wakati mwingine haitegemei sijui wewe ni mtumishi au sio mtumishi, wewe una upako au hauna upako. Wakati mwingine shetani akisimama juu ya nchi, utashangaa watawala wanatoa maamuzi ambayo unajiuliza, hivi ndio huyu Samia tunayemuona rais wetu au ni nani? Wakati mwingine, wapendwa, shetani anasimama juu ya nchi. Wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba labda tukimchagua kiongozi wa dini au tukimchagua mtu ambaye ameokoka tukamweka kwenye madaraka ya kutuongoza, nchi itaenda vizuri. Nataka nikuambie kitu kimoja, wapendwa. Biblia inasema aliyekosesha Israeli alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu. Tena alipakwa na nabii Samueli. Tena mpakwa mafuta huyu alikuwa mpaka leo Mungu amemwekea ufalme kwa sababu ya Daudi mtumishi wake.
Sio suala la utumishi katika kutenda dhambi au makosa. Wakati mwingine shetani amesimama katika nchi. Kuna wakati mwingine watu wanaweza wakasema kuna mwanaharakati fulani au mwanasiasa fulani tukimpata hatatuongoza vizuri. Mimi naona unawaza vyema, lakini iliyo sahihi zaidi ni kwamba hakuna serikali yoyote duniani inaweza kuwa kamilifu. Serikali zote zitakazoongozwa duniani zitakuwa na mapungufu. Unaweza ukaniuliza kwa nini? Ni kwa sababu moja kubwa, wanaoongoza hizo serikali sio malaika. Wanaongoza hizo serikali ni wanadamu wenye mapungufu. Kwa hiyo serikali hizo zitakuwa na mapungufu yanayotokana na wanadamu wanaoongoza kipindi hicho. Kwa hiyo kinachotakiwa wakati mwingine ni kuvumilia mapungufu mnayoyaona ndani ya serikali. Hii haimaanishi kwamba kunyamaza. Yawezekana walioingia kipindi hicho wana hicho kilema na mapungufu. Ninachojaribu kuzungumza, unaweza kubadilisha viongozi, lakini ninachokisema ni jambo zuri kwa sababu ni maamuzi yaliyo sahihi kutokana na katiba inavyoturuhusu, lakini tuwe tayari wakati wowote kuyapokea na madhaifu yao pia. Wasikudanganye kwamba wataingia fulani atafanya hiki, no. Na hata huyo mwanaharakati, huyo mwanasiasa, hata waliopo sasa, ni kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu. Wakati mwingine unaweza kukoseshwa na washauri wako. Huwezi kujua kila kitu, mambo ya afya ukajua wewe, mambo ya ulinzi ukajua wewe, mambo yanayohusu sijui hali ya hewa ukajua wewe, mambo yanayohusu kilimo, uchumi, madini, utalii ni wewe, fedha ni wewe. Utataka watu wanaokushauri nao wana madhaifu yao, watakukosesha. Kwa hiyo kikubwa kama nchi ni kuchukuliana na kuvumiliana, lakini na wale ambao wako madarakani wakubali ya kwamba wao si wakamilifu 100%. Wanapokosolewa basi wakubali kurudi, lakini na wewe unayemkosoa, hebu mkosoe kwa upendo, ili na yeye alichukulie kwa upendo, arudi alipotoka. Ninachojaribu kuzungumza mahali hapa ni kwamba tunapaswa kusameana. Tuna madhaifu wote. Usipomsamehe yule anayekukosea, Mungu hawezi kukusamehe na wewe. Ninaomba ujiulize jambo moja. Kuna mtu gani anaweza kuamka asubuhi tu na kuanza kuivunja nyumba yake mwenyewe, alafu giza likianza kuingia, akili inakuja ya kwamba alifanya maamuzi mabaya? Ninachojaribu kuzungumza ni kwamba matatizo tulionayo Tanzania bado ni asubuhi. Tusiivunje nyumba. Ukivunja nyumba, giza litaingia, utaona ya kwamba umefanya isivyo sawasawa, na akili itakapokuja utakuwa umechelewa. Akili ni sasa, sio baadaye. Biblia inasema ya kwamba nyumba ikijifitini yenyewe haiwezi kusimama. Ni lazima tuipende Tanzania, tuwapende viongozi wanaotuongoza sasa hizi, watakapokuja wengine pia tuwapende. Lazima tuyapokee madhaifu yao na tuwe tayari kuwasamehe, na wale ambao watakuwa viongozi wawe tayari kuwasikiliza wale wanaokosoa, na wale wanaokosoa tuwarejeshe watumishi na watumishi na viongozi wengine kwa upendo na kwa upole. Niseme neno moja, nimuombe rais wetu aamuru sasa upanga ulioinuliwa juu ya nchi ya Tanzania kumwaga damu za Watanzania urudishwe alani, usimwage tena, maana ni kipindi cha kusameana. Na sasa nikuombe wewe ambaye ni mtazamaji wangu, nina kazi moja na wewe. Ninaomba ueneze ujumbe huu kadiri uwezavyo ili kusambaza ujumbe wa kusameana. Malengo yangu ni kutaka ujumbe huu wafikie watu zaidi ya milioni 2 Tanzania. Kwa nini? Kwa kadiri ambavyo tunapeleka ujumbe wa msamaha, Tunazivunja zile taarifa zingine na ujumbe unaoleta chuki na uhasama. Lakini usisahau kucomment, kusema ya kwamba mimi nimesamehe. Ninapopata komenti yako ya kwamba umesamehe, unanitia nguvu. Tuendelee kuiombea nchi, tuombe na viongozi wetu ili watuongoze kwa upendo na kwa amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.